Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma katika kujitokeza kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi linaloendelea kufanyika ambalo kimsingi litakamilika leo tarehe 29 mwezi wa 8 2022, ambalo lilianza toka tarehe 23. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma toka zoezi hili lilipoanza walihamasika sana, walikuwa tayari kuhesabiwa, walikuwa tayari kuwapokea makarani wa sensa na walikuwa tayari kuwapa ushirikiano makarani wote wa sensa. Kila mahala wananchi walikuwa wamejiandaa, na hii ilitokana na ukweli kwamba viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa chama, viongozi wa dini, viongozi wa kimila waliungana katika kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi na kuwakumbusha mara kwa mara juu ya zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Na kwa taarifa tuliyoipata kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ya jana tarehe 28 ya mwezi huu wa 8 2022 ilionyesha kwamba mkoa wetu wa Ruvuma tumefikia asilimia 95 ya lengo la kuandikisha zaidi ya kaya 450,000. Kwa hiyo hayo ni matokeo mazuri sana, na ninaamini taarifa hiyo ambayo ilitolewa jana asubuhi mpaka kufikia leo itakuwa tumefikia asilimia 100 na yawezekana tukazidi zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza niendelee kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa namna ambavyo walijitokeza kwa wingi, namna ambavyo wameitikia wito wa kujitokeza na kutoa ushirikiano mkubwa kwa makarani wa sensa katika zoezi zima ambalo limeendelea na ambayo leo linaweza likawa linahitimisha. Ni kweli kwamba sensa ya mwaka 2012 ni tofauti kubwa sana na sensa ya mwaka wa 2022. Tofauti yake ni kwamba hii sensa ya mwaka 2022 ukiachia mbali ni ya kiteknolojia zaidi, kutumia tehama, kutumia vishikwambi tofauti na ile iliyotumia makaratasi, lakini sensa ya mwaka huu hamasa imekuwa kubwa sana. Nimeshuhudia viongozi mbalimbali wa dini wakihubiri na wakihamasisha kwa maeneo mbalimbali, kwenye sehemu za ibada, kwenye mikutano mbalimbali, kwenye mihadhara mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee sana kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma niwapongeze sana viongozi wetu wa dini, dini zote, lakini wapongeze pia viongozi wa mila. Sisi wana Ruvuma tuna utamaduni wetu. Utamaduni wetu ni pamoja na kuheshimu viongozi wetu wa mila. Viongozi wa mila na desturi wamekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha wananchi kwenda kujitokeza kuandikisha kwenye sensa hii. Lakini ukienda eneo lingine ambalo wamehamasisha vizuri sana ni wenzetu, ndugu zetu wa michezo, vikundi mbalimbali vya utamaduni. Kulikuwa na ngoma za utamaduni za mkoa wa Ruvuma za kila wilaya, kila eneo walihamasisha, na nyimbo ambazo walitunga utunzi wake ni kuhamasisha na kukumbushana masuala ya sensa. Lakini pia wana michezo mbalimbali ikiwemo mipira wa miguu, mipira pete, wanariadha, kulikuwa na wanafanya michezo mbalimbali ikiwa na jogging, mbio. Kwa hiyo wale wote walishiriki na walihamasisha swala la sensa. Kwa hiyo maeneo haya kwa kweli tunawashukuru sana, lakini pia tunawashukuru sana wanahabari. Katika mkoa wetu wa Ruvuma kuna vyombo vingi vya habari, vyote vilishiriki kwa namna moja au nyingine. Walishiriki pia kutoa habari, kuibua changamoto maeneo mbalimbali, lakini kuwasilisha kwa viongozi taarifa ambazo zilionyesha zinataka kuleta mkwamo katika zoezi zima. Kwa hiyo wanahabari kupitia vyombo vyote vya habari kwa kweli walifanya kazi kubwa, na hivi kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi hatuna budi kuwapongeza na kuwashukuru sana. Waendelee na hali hiyo na uzalendo huu ambao wanaonyesha wenzetu wanahabari. Lakini ndugu zangu, niambie kwamba kati ya maeneo ambayo wamehamasika zaidi, mimi nimeona kati ya wilaya ya Tunduru Na Namtumbo ukilinganisha na mwaka 2012. Sensa ya mwaka 2012 katika wilaya hizi hawakujitokeza sana baadhi ya wananchi kutokana na kile kilichosadikika imani za kidini. Kulikuwa na wapotoshaji ambao walipita wakawarubuni waumini wakiamini kwamba waumini wao, wakiwaaminisha kwamba wao hawapaswi kuhesabiwa. Baadhi ya waumini kutokana na imani ile na ushawishi ule, baadhi yao walikataa kuhesabiwa. Lakini wengine kipindi cha kuhesabiwa walikuwa mashambani, kiasi kwamba hawakuwa na muda tena wa kurudi kwenye maeneo yao, makazi yao, na kuweza kutoa ushirikiano kwa makarani. Lakini awamu hii sensa ya mwaka huu 2022 imekuwa ni tofauti kubwa. Wananchi wa Tunduru wamehamasika sana. Hata viongozi wa dini, viongozi wa kimila wamekuwa na mstari wa mbele kuwaelekeza na kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika sensa. Na ndio maana tunawashukuru sana viongozi hawa wa dini na viongozi hawa wa mila kwa namna ambavyo wameonyesha mabadiliko makubwa sana katika kipindi hiki chote cha zoezi la sensa na makazi. Lakini pia wilaya ya Namtumbo nayo ilikuwa vivyo hivyo baadhi ya maeneo, lakini mwaka huu kwa kweli watu wamehamasika sana. Na mimi naamini kwa ajili ya takwimu hizi na makisio yaliyowekwa yatafikiwa kwa hiyo 100% katika mkoa wetu wa Ruvuma. Nampongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Thomas Laban, namna ambavyo ametoa ushirikishwaji mkubwa sana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya na kata na hata kwenye vijiji na matawi huko. Wananchi wote tulikuwa mstari wa mbele. Kulikuwa na changamoto chache ambazo zilikuwa zimejitokeza na sisi kama chama tulizisikia baadhi ya maeneo, na baadhi ya maeneo tulidiriki hata kwenda kuzifanyia kazi, kama ambavyo hata mwananchi wetu mmoja, mwanachama wetu na kiongozi wetu wa ngazi ya kata moja kule Peramiho Maposeni alionyesha kutoa ushirikiano kwa karani wa sensa kwa manunguniko kwamba aliondolewa kwenye mpango wa TASAF. Lile jambo Chama cha Mapinduzi kiliingilia kati, kaenda kumuelimisha yule mwanachama au yule kiongozi wetu wa ngazi ya kata, kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Maposeni. Tukaenda kumuelekeza, kumuelimisha na hatimaye alielewa. Na baada ya kuelewa alikiri kwamba kwa kweli ilikuwa ni hasira, na hatimaye aliweza kujiandikisha yeye na familia yake. Na tulifanya hivyo kila ilipotokea dosari, ilipotokea changamoto, kwa kushirikiana na serikali yetu. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana wale wote ambao walitoa ushirikiano wa kufanikisha zoezi hili, na ninaamini na kwa kuwa tunasubiri taarifa ya mwisho kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ataitoa baada ya kukamilisha zoezi hili kwa mkoa wake, ninaamini kwamba zoezi hili tutakuwa tumelifanikisha kwa 100% katika mkoa wetu wa Ruvuma.